Ubarikiwe wewe unaendelea kuitazama Maachilio Online TV. Nimekwambia ni siku 7 za kumshukuru Mungu. Naam, tuko ndani ya miaka 10 tunakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Nilikwambia wageni tulionao ni wengi na wengi wanatoka mikoani pamoja na nchi za jirani. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera nipo na Shenya Kimario, na leo nina mtumishi wa Mungu kutokea Dodoma. Je, ana kitu gani anatamani ya kuambia kuhusiana na shukurani? Nachokusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe zaidi, amen.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Kwa wasio kufahamu unaweza ukajitambulisha.
Jina langu naitwa Raymond Kweyamba, ni apostle kutokea Dodoma KKK Ministry.
Huku natazama watazamaji.
Asante.
Ehe, mtumishi wa Mungu, mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu ni Apostle kutokea Dodoma. Kusudi letu sisi pia tuna matawi, japokuwa makao makuu ni hapa Dar es Salaam, lakini pale Dodoma anasimamia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, natamani kujua ulivyosikia mbiu ya kuja kumshukuru Mungu miaka 10, ndani ya miaka 10 kwa yale matendo aliyotufanyia. Wewe shukurani, ukiambiwa neno shukurani kwako wewe unalielewaje?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa baba yetu Swege kwa kuweza kuwa na ibada kubwa ya namna hii ya miaka 10 yenye kuambatana na shukrani. Shukrani ni ile hali ya kuweza kutambua nafasi na uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika yale ambayo amekutendea. Kwa kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka 2020, mwaka 2016 mpaka 26, unaweza ukaona ilikuwa ni safari yenye kujaa milima na mabonde, lakini katika yote Mungu alitusaidia.
Ehe, katika yote Mungu alitusaidia. Na wewe una jambo gani la kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama wakati huu kwamba katika shukurani kuna kile ambacho Mungu amekiandaa kupokea? Mwingine anaweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu tu. Hebu uambie kuna vitu gani ambavyo viko ndani ya shukurani, hususan ndani ya siku 7 ambazo watumishi wa Mungu huwa wanapanda na kushuka kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu.
Watazamaji wanaoendelea kututazama kupitia online ya Maachilio TV wasiwe mbali, waendelee kuangalia chaneli yetu, kwani vipo vingi ambavyo watumishi wa Mungu wanapanda madhabahuni wanaendelea kuachilia, kwani wapo wengi ambao Mungu amewatendea mambo mengi. Wengine walikuwa hawana watoto, walikuwa hawana nyumba, walikuwa hawana kazi, Mungu amewatendea. Kwa hiyo katika kushukuru, na wewe ukiendelea kututazama na kutufuatilia, kuna hatua pia utapata. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji, endelea kubaki nasi katika Maachilio TV.
Naamini ulikuwepo katika ibada ya mtumishi wa Mungu aliyopanda asubuhi, Apostle Faraja. Natamani tu kusikia ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Apostle wa Mungu.
Nilichoweza kujifunza kwa Apostle Faraja asubuhi, alisisitiza sana kwamba tuweze kuwa na moyo wa shukrani wenye kumaanisha, wenye uhalisi ndani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na hali ya uhalisi ili Mungu wetu apate kuipokea ile shukrani. Kwa hiyo na ambacho nilitoka nacho kwamba tunatakiwa tuwe halisi, tuwe yani mioyo yetu iwe na uhalisi wa shukrani kwa Mungu wetu, pasiwe na makorokoro, pasiwe na huzuni, pasiambatane na malalamiko, bali iwe ni shukrani halisi inayotoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu ili Mungu apate kuipokea.
Kwa hiyo katika yote hayo tunatakiwa tuwe halisia, tusiwe na kufeki, tuwe halisi naye Mungu apate kutenda yale ambayo anatakiwa kupenda.
Yes.
Una jambo gani la kuambia watu wako wa Dodoma, mtumishi wa Mungu?
Watu walioko Dodoma wasiache kuifuatia Maachilio Online TV, lakini pia wanaweza wakakaribia kwenye kituo chetu cha KKK Ministry Mipango, chuo cha mipango, wanaweza wakafika pale, au zaidi ya hapo wanaweza wakatutafuta kwa 07646436 na 51. Wakitutafuta katika namba hiyo wataweza kuhudumiwa na Mungu wa maachilio na atawatoa katika hatua waliopo na kuwafikisha kule wanapotakiwa kuwa. Asanteni.
Kwa yeye ambaye unapatikana Dodoma, kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapo, namba za simu alivyozitaja, upo Dodoma, mpigie tu simu, anapatikana pale kwa muda wowote, unamkuta pale na yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Kwanza kabisa umependeza mtumishi wa Mungu. Hii kweli ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu.
Asante sana. Yes, nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Unaweza ukaenda. Asante sana.
Amen. Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mtazamaji wa Maachilio Online TV, ubarikiwe sana wewe ambaye unaendelea kutazama Maachilio Online TV. Na huyu ni Apostle kutokea Dodoma, Apostle Koyamba. Nimekwambia ya kwamba ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Tuko ndani ya miaka 10 ya kumshukuru Mungu, na shukurani hizi zinaongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigega, na mimi Umi Kasim ninazidi kukuahidi kwamba nitakuletea watu mbalimbali kusikia kile ambacho Mungu anacho amewatendea ndani ya miaka 10 hii. Kila mmoja anashukuru yani. Na nakwambia tu usipange kukosa wewe ambaye uko Dar es Salaam, hata kama uko mkoani bado hujachelewa. Na wewe ambaye unatazama live usiache kutazama, kwa sababu tunaruka live mwanzo mpaka mwisho. Crew nzima Media tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya yanayoruka maeneo haya. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Shenya Kimalio. Tukutane tena wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Amen.